Bwana ni mwema wakati wote. Basi tunaenda kuanza kipindi chetu, lakini nitaomba tuzingatie mambo yafuatayo. Tutakuwa na vipindi vya maombi, kwa hiyo kila muda huenda tukawa tunaomba. Kwa hiyo sasa hivi tutaomba dakika moja, omba peke yako, niombe peke yangu. Baada ya hiyo dakika moja nitamalizia kwa ombi. Basi tupige magoti tu. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umetukirimia mpaka masaa haya. Tumekutana tena hapa tukiwa hai, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii ya thamani, nafasi ya pili katika maisha yetu ambayo umeweza kutujalia sisi ambao yamkini kama usingalikuwa wewe sisi tungelipotea. Kama usingelikuwa wewe huenda ningeliangamia. Lakini kwa sababu ya wema na rehema zako ukatupitisha katika nyakati ngumu, ukatupitisha katika maisha ambayo ilistahili tufe na tupotee milele. Lakini cha kushangaza umetupitisha huko kote tukiwa wazima, na mpaka leo umeruhusu tuweze kukutana hapa, jina lako litukuzwe. Asante kwa rehema ya pekee hii ambayo umekubali watoto wako tuweze kuipata tena. Asante kwa wito na sauti yako ya rehema ya mwisho ambayo imeendelea kutusii na kutusii, ikituhimiza kuweza kujiandaa kwa kile kinachoujia ulimwengu kabla hatujachelewa. Jina lako litukuzwe. Baba yetu, umetupatia nafasi ya kutosha sana kwa ajili ya kutengeneza tabia zetu, na sasa umetupatia leo tena ya kuweza kufanya matengenezo katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Turehemu pale ambapo tumepuuzia fursa mbalimbali za kutengeneza tabia yako ambayo ndio inatakiwa ionekane katika maisha yetu. Turehemu pale ambapo wakati fulani tumejua lakini hatujatenda. Turehemu zaidi pale ambapo tumeishi maisha ambayo tukijua kabisa ni dhambi, lakini tumeendelea kuyalea katika maisha yetu. Turehemu Baba yetu, wakati fulani tumehubiri ambavyo hatuviishi. Bwana, tusamee watoto wako. Ilikuwa ni haki yetu tuangamie kabisa, lakini asante kwa mwanao mpendwa Yesu Kristo ambaye ameendelea kusii katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu kwamba leo Mbajo nimepewa siku nyingine tena, leo mtu fulani amepewa nafasi nyingine tena. Tusaidie nafasi hii ikawa ya thamani katika maisha yetu kwa ajili ya kuokolewa kwetu. Sauti yako ndiyo tunahitaji jioni ya leo, ikaseme nasi, tukaisikie, tukakusikie na tukakuombe, tukazungumze na wewe kwa njia ya maombi, lakini tukaisikie sauti yako ikisema nasi kupitia neno lako. Baba yetu, turehemu, turehemu watoto wako. Tumekutanika hapa kupitia sauti ya mtumishi wako ambaye amekubali familia hii ikawa ni familia miongoni mwa kuwakutanisha watoto wako, ili tuje kwa ajili ya kujiandaa na pambano hili la mwisho. Bwana, tunakusihi familia hii kaiangazie nuru yako ya thamani, ili siku moja Bwana tukaweze kukumbuka kwamba ulituita hapa. Baba yetu, siku hizi chache zikawe ni za mbaraka kwa ajili ya wokovu wetu. Tupatie macho ya kiroho, dawa ya macho, tuweze kuona kwamba hakika unatutafuta. Sote kwa pamoja tukaweze kubarikiwa. Asante kwa sababu tunaamini kuwa umetusamehe pale ambapo Tubu kwa dhati na kuungama dhambi na makosa yetu. Sasa Bwana, tupo tayari kuisikia sauti yako. Kanene nasi Bwana, sema nasi, sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Jamani, Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nipende kabisa kualika katika kipindi hiki kizuri ambacho tutaenda kujifunza mambo machache, na kwa neema ya Yesu Kristo aweze kutujalia tuweze kujifunza, lakini pia tukiweza kuelekezana na kujadiliana na kuisikia sauti ya Mungu, lakini pia na kumuita na kusema naye ili tuweze kusikia nini ambacho anatuelekeza, lakini pia hata sisi wenyewe tukisema naye kwa njia ya maombi. Na kimsingi wapendwa, tunaposoma neno la Mungu ndipo tunaisikia sauti ya Mungu, ndipo Mungu anasema na sisi. Lakini tunapoomba, maana yake sisi sasa tunatafuta kuzungumza na nani? Na Mungu. Maana yake kama huwa siombi, sizungumzi na Mungu, na kama huwa sisomi, huwa simsikii Mungu. Na kimsingi sauti ya Mungu tunaisikia tu kupitia neno lake ambalo ametupatia, na wengi tunafahamu kwamba pia anazungumza katika roho ya unabii ambayo tumekuwa tukijifunza kwa muda mrefu. Na sitaenda mbali sana na wote ambao wamepita, kwa sababu ninachoamini tu kwamba ukweli wa Mungu huwa unaunganishwa na watu wa Mungu. Dakika hizi za mwisho wataenda kuunganishwa tu kwa ukweli. Kwa hiyo tunaweza tukakutana namna hii, lakini kikubwa kitakachotuunganisha ni ukweli, na ukweli ndio utatuleta pamoja. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni kusudio lake kwamba tuweze kukutanishwa na ukweli. Na kuna mafungu ambayo tumekuwa tukiyasoma wapendwa, lakini yanahitaji tafakari ya kina. Tumezungumzia habari ya jioni kabla ya jioni tumejifunza hapa na mtumishi wa Mungu, tukaangalia namna gani tunahitajika kuwa na imani. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuwe nayo kimsingi katika maisha haya. Kuna kitu kinaitwa imani kwa Yesu na kuna kitu kinaitwa imani ya Yesu. Sasa mara nyingi kimsingi tumekuwa na imani kwa Yesu, ila huwa hatuna imani ya Yesu. Maana yangu ninamaanisha nini? Kwamba imani kwa Yesu, tunaamini tu kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya sisi wenye dhambi na kafa, yani tunaamini hilo, tunaamini hivyo, lakini imani ile ya Yesu wengi hatuna, na hii ndiyo inahitajika tuweze kuwa nayo. Na leo tunaweza tukaangalia kwa uchache pia. Nilitamani sana niingie kwenye mambo ambayo kimsingi ni matukio ya siku za mwisho, lakini nitaweka vitu vya kukazia kabla ya kuweza kuangalia vitu vichache ambavyo vinatuonyesha kwamba tuko karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Ni hakika wala sio kudhani. Yohana 17:17, naomba tupitie hapo. Najua ni mafungu ambayo tunayafahamu, lakini tunashare uzoefu. Naomba anayefika anaweza kusimama akawa anasoma kwa haraka haraka. Haya mafungu tunayafahamu, hata kama umekalili unasimama unakalili. Tuanze na Yohana 8:32 afu ndio tutamalizia Yohana 17:17. Anayesoma basi mpatie mtu yeyote kama anaweza kwenda haraka haraka, mic hiyo utakuwa unampatia, atakuwa anasoma. Tunaenda kwa haraka haraka.
Yohana 8:30.
Yohana 8:32 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, tena mtaifahamu
Ndio. Tena mtaifahamu nini wapendwa?
kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio. Na hiyo kweli itatuweka nini?
Huru.
Maana yake ni kwamba tukiifahamu kweli tunategemea kwamba kweli tuweke huru. Kuna kitu hapa nataka tukiangalie kwa muktadha mpya kidogo ambao wengi tunaufahamu huenda. 17:17 anasemaje? Kweli ni nini?
17:17 Yohana anasema hivi, watakase kwa ile kweli,
Ndio. Ndio. Watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Naomba sasa hapa ndio twende vizuri. Biblia inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini?
Na tumeona hapa asubuhi maana ya imani kwa muktadha wa Jones, si ndio? A.T. Jones akasema mtumishi wa Mungu, imani ni nini?
Ni kuamini neno la Mungu na kwamba litatimia.
Imani pia ni utegemezi, kumtegemea Mungu 100%.
Ehe. Ehe. Aha. Hivi tunakumbuka alichokuwa anakisema? Yaani kimsingi sasa tunaenda kuangalia kitu fulani. Anasema kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yaani maana yake kwa kuishi neno la Mungu ndiyo huwa tunapokea utakaso. Yaani huku ndio kuwa na imani ya lile neno tunalolisoma. Narudia tena hapa. Yaani yule mtu kama alivyoelekeza kwamba alikuwa na imani na neno la Kristo. Sasa neno la Kristo tunazungumza neno la Mungu. Yaani kimsingi tunavyoishi sawasawa na maelekezo ya Mungu ndipo huwa tunazidi kutakaswa. Yaani ndivyo huwa tunazidi kupokea utakaso. Yaani maana yake ninaposikia neno la Mungu ninalipuuza, ninakataa utakaso. Kwa hiyo hata kama nitaomba, nitasugua magoti, ila kama sauti ya Mungu ninaisoma na siitii, siwezi kuokolewa wala kutakaswa. Maana yangu ni nini? Kwamba kama tungelikuwa tunasoma neno kweli kila siku, maana yake kila siku tungekuwa tunafanya nini? Tunatakaswa. Na kila siku hata kama unarudia fungu hilo hilo utapata muktadha mpya. Nabii ndio anazungumzia hivyo. Sasa nataka nigusie tu vitu vichache hapo kwamba tunavyotii neno la Mungu, huo ndio utakaso. Na kimsingi tunapotakaswa na dhambi moja, maana yake sio utakaso ni swala endelevu, tunafahamu, si ndio? Na kama ni swala endelevu, maana yake ninapotakaswa kwa dhambi fulani niliyoitenda na kusamehewa, maana yake huenda kuna dhambi ninazitenda pasipo kujua, si ndio? Maana yake kadiri ninavyomsogelea Kristo na kadiri ninavyojisomea neno la Mungu, ndivyo ninavyomsikia Mungu anasema na mimi, ndio anazidi kunitakasa. Yaani maana yake ninapotii ukweli mmoja, ninakuwa natakaswa ukweli mwingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu ananitengeneza kupitia vitabia vidogo vidogo hivi. Yaani kwa mfano, unasoma Biblia yako, unachukua labda Mithali 15:1 inasemaje?
Jawabu la upole
Jawabu la upole hugeuza hasira.
hugeuza hasira.
Kitendo cha kujua kile kitu kikakuingia moyoni, ukasema kabisa, aha, kumbe natakiwa nisiwe na majawabu makali. Tayari kulitii lile neno ndio unatakaswa. Na hii binafsi namshukuru Mungu kwa kiasi hicho. Kimsingi nilikuwa mtu mkali sana, hata mama yangu ananifahamu. Mama alishukuru sana mimi kumjua Mungu. Kimsingi nilikuwa nina hasira mbaya sana, na ninamuomba Mungu azidi kunisaidia kwa kweli kwa hilo. Kwa sababu gani? Nilikuwa sio mwepesi kusamehe. Ilikuwa inafikia tu anaweza kumlaani hata mtu nikamwambia, yani natoa laana za ajabu. Ilifikia hatua mzazi wangu alifikiri inaweza, siku moja niliwaambia kabisa nyumbani nitakuja niwawekee sumu. Yaani niliwaambia hivyo na nilikuwa nimedhamiria kabisa. Yaani wakiniudhi. Kimsingi nilikuwa mbali sana. Kwa hiyo mama alikuwa anajua hasira yangu. Akaona kabisa hasira ya huyu mtoto ni mbaya. Aliposikia habari za kwamba ninapenda neno la Mungu, alifurahi sana. Na wapendwa, nimekuja kuona kabisa kweli kama tutalitii neno ndipo tunazidi kutakaswa. Jawabu la upole hugeuza. Biblia ya Kiingereza inasema turns away. Yaani inabadili kabisa, sio inapakapaka rangi. Ni kwamba tunaposikia neno la Mungu linazungumza na tukalitii, maana yake ndio tunazidi kupokea utakaso. Kwa hiyo ukikuta kwamba ninapoongea kwa hasira, ujue tayari neno la Mungu alipo wapi. Na utakumbuka kwamba Kristo katika jangwa la majaribu alimshinda shetani. Kwa nini? Kwa imeandikwa. Na ndiyo maana sasa katika Zaburi 119:11 tunasemaje? Inasemaje?
Zaburi 119
11 inasemaje?
inasema hivi.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Naam, inasemaje? Moyoni mwangu. Moyoni ni wapi?
Akilini. Yes.
Akilini, moyoni mwangu nimeliweka nini?
Neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Ehe, tulia hapo. Yaani kwa maana fupi wapendwa, ni kwamba hili neno la Mungu kadiri tutakavyoliweka akilini hatutatenda dhambi. Hii mimi nina asilimia kabisa nyingi kwamba wakati mwingi hatukubali kuliweka neno la Mungu kichwani, na wakati fulani tunajikuta tunaingia katika makosa ambayo tayari Mungu amekwisha kutuelekeza. Nini ambacho huwa napenda kujifurahisha kwacho? 16 hapo hapo anasemaje?
Aya 16 inasema, nitajifurahisha sana kwa amri zako,
Ndio, nitajifurahisha sana kwa amri zako.
sitalisahau neno lako.
Maana yake kama tutaliweka hili neno kabisa akilini, mioyoni, hatutamtenda Mungu dhambi. Kristo alishinda katika jangwa la majaribu, alikuwa ameingiza neno kichwani. Tutaenda kuangalia kwamba leo kuna vitu ambavyo adui ameviweka ili neno lisikae kichwani, na neno lisipokaa kichwani, na ndio hivyo, na mimi nitapita pale pale. Tunaomba wapendwa, kwa sababu ni chain hii, kwamba kuna vitu ambavyo kabla matukio haya hatujaenda kusimama imara, kuna mambo lazima tuyatengeneze. Kwa hiyo lazima ifikie hatua kwamba neno hili litufundishe, litunyenyekeze. Ndio tutaenda kuangalia maana ya unyenyekevu. Maana unyenyekevu sio sentensi tu, lazima tujue maana yake ni nini. Wakati fulani tumekuwa tukijibu kwa hasira, hata nyumbani angalia. Na wapendwa, chanzo cha migogoro mingi ya ndoa ni maneno. Yaani namna ya kujibizana mke na mme, baba na mama na watoto, yaani sio tu hao, hata ndugu, rafiki na rafiki. Yaani chanzo cha migogoro yote huwa ni maneno, ulimi. Biblia haikosei kabisa inaposema jawabu la upole ugeuza hasira. Wakati fulani tunajibu kwa kukosea, ndio huwa mwanzo wa nini? Wa mabishano na mashindano. Na maandiko yanatueleza kabisa, yani kukiwa na wingi wa maneno lazima tu kuna kukosea, na hiki mimi nimekithibitisha. Na wakati fulani nikiongeaga sana najikuta nawaza hapa nitakuwa nimekosea tu, kwa sababu mengi utajikuta unaongea kwako. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu likiwa kichwani, maana yake hatutamtenda dhambi. Na wapendwa, ukisoma kitabu kile amekitaja pale mtu wa Mungu Tabori ametaja habari ya kile kitabu walichokitafsiri nini? Walichokitafsiri Steps to Christ. Kile kitabu wapendwa, wangapi tunakifahamu? Kile kitabu ni cha muhimu sana wapendwa, ila tunahitaji kukitafakari. Sio tu ukisoma ukimaliza, kukitafakari. Mimi mwenyewe nishamaliza hii Pambano Kuu yote ya, lakini huwa nikirudia ni kama sikusoma. Ndipo nagundua kwamba hivi nilikuwa nasoma au nilikuwa naruka? Ndio maana wakati mwingine wasishawishiki tu kumaliza sura ili nikimbie, hata kama nikiishia aya moja, ila niitafakari kwa kina. Vile vitabu, kile kitabu kikisoma vizuri kina sura ya tatu nadhani ya pili na ya tatu ambayo inaanza toba alafu inafuata nini? Maungamo. Roho Nabii nasema utazisoma kwa muda wako. Yaani kama tutakuwa na toba ya kweli hatutaweza kuirudia dhambi. Naomba nirudie hapa. Ukiona dhambi tunairudia rudia, anasema hatukuwa na toba ya kweli. Toba ya kweli maana yake nini? Lazima uzunike, ujutie tendo ulilolifanya, ukaona ubaya wake, alafu ukalichukia na kuliacha. Hauwezi ukalirudia. Yaani hata kama ni hatua ya kurudia, basi itakuzidisha katika majuto mengi zaidi. Lakini kama kuna dhambi ambayo maishani mwangu naitenda na furahia, maana yake Roho Nabii anasema sikuwa na toba ya nini? Ya kweli. Naweza tu nikakupa mfano rahisi. Tunakuwa tujaijua nini maana ya dhambi. Na dhambi ili tuijue wapendwa, ni lazima sasa turudi kwa Kristo, tuone ilichomgharimu Mungu, ilichomgharimu Kristo. Yaani hapo ndio tutaenda kupata walau picha ya dhambi. Yaani tusipohusianishia kwamba dhambi ilimgharimu Mungu kumtoa mwanaye mpendwa Akaacha enzi, akaja huku kufa pale msalabani uchi kabisa kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi ni kitu gani? Maana napo ukisema tu dhambi inakuwa kama yani mtu anakuwa haelewi. Dhambi maana yake ni kwenda kinyume na agizo lolote ambalo Mungu amelielekeza, hata kama ni dogo kiasi gani sisi tunaliona. Sasa ndipo utakuja kwamba kwa mfano naweza nikakupa mfano, unaweza kuwa na njia mbili pale zinaenda nyumbani. Siku moja ukapita ile njia ya kwanza ukakoswakoswa na nyoka mkubwa ambao hujawahi kumuona. Saa moja hiyo imepita usiku. Hivi nikuulize swali, unaweza ukapita kesho, kuna njia nyingine pale, unaweza ukarudia kupita pale kabisa? Au wamekupiga ukataka kufa, kesho unaweza ukaja pale ukapita pale kiurahisi kabisa? Ni ngumu wapendwa. Sasa maana yangu ni kwamba dhambi ni zaidi ya hapo. Yaani maana yake dhambi tungekuwa tunaiogopa tusingeirudia. Yaani hapo ndo najaribu kuleta tafsiri ya toba ili tuielewe. Yaani toba lazima tuwe na majuto, huzuni. Kiingereza wakati fulani natumia neno agonize. Agonize ni huzuni kubwa mno wapendwa, kuhusiana na dhambi. Maana yake kwamba dhambi inakufanya unakosa amani, unakosa raha, huwezi ukarudia. Sasa utakuta kwamba wengi hatuna toba ya dhati, na kwa sababu hatuna toba ya dhati, ndo sura ile ya 3 inayosema maungamo hayatakuwepo. Maungamo ni nini sasa? Kukiri. Kukiri maana yake ni kukubali sasa kile ulichokifanya. Aungamaye, anayeungama dhambi sasa kukiri maana yake nakubali sasa nimefanya 1 2 3. Sasa nitakupa picha fulani. Wakati fulani tumetenda dhambi, lakini tumekuja tunaendelea, sina maisha ya kawaida, hata utubu. Yaani hata leo tu tunaweza tukajiuliza, nimetubu mara ngapi? Je, hamna makosa niliyofanya? Utagundua kwamba ukisogea kwa neno la Kristo unaanza kuyaona wazi. Lakini unajiuliza kwamba sasa, je, tumetubu? Hapana. Sasa utakuja ugundue sasa hapa nataka tusome vitu ambavyo vimekuwa sio uzoefu wa maisha yetu, lakini vinatakiwa. Twende Yohana. Twende Yohana wa kwanza. Naomba tukimbie hapo sasa tuangalie kuna vitu ambavyo wengi hawavifundishi, lakini ndio Biblia inachokifundisha na inamaanisha. Yohana wa kwanza 3. Naomba tuanze 4, fungu la 4. Naomba tuende taratibu kabisa. Anasemaje?
Kila atendaye dhambi
Biblia inasema kila atendaye nini? Dhambi,
afanya uasi,
afanya uasi,
kwa kuwa dhambi ni uasi
Biblia ya Kiingereza inamalizia nini? Dhambi ni uasi wa nini? Wa sheria, transgression of the law.
wa sheria.
Yaani maana yake sasa dhambi ni uasi wa sheria, uasi wa maelekezo. Sasa kuna vitu chini tuvisome wapendwa, ndio uzoefu tunaohitajika kuwa nao dakika hizi za mwisho. Endelea, twende haraka haraka.
Inasema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Ndio. Ndio. Nani alidhihirishwa aziondoe dhambi?
Yesu
Aha, na dhambi haimo wapi?
ndani yake.
Endelea.
Kila akaaye ndani
Kila akae ndani hafanye nini?
yake hatendi dhambi.
Naomba twende taratibu. Haya mafungu hayakukosewa kuwekwa kwenye Biblia. Maana yake tukidai, tumesoma hapa habari za Christ like, yaani kuwa kama Kristo. Kuwa kama Kristo maana yake ni Kristo kuwa ndani yangu. Anaponiona Mbajo, anapomuona Paul, anapomuona Mgasa, anapomuona Matthew, anatakiwa Kristo ajione ndani ya Matthew. Yaani ndio maana ya Kristo kuwa ndani yangu. Yaani maana yake nini? Tabia ya Kristo ionekane kwangu, ionekane kwako. Yaani akijiona inakuwa kama kioo, yaani anajiona yeye hivi. Maana yake nini sasa? Kama Kristo kweli akiwa ndani yetu hatutendi nini?
Dhambi.
Naomba tuende taratibu hapo. Hebu tuendelee. Endelea. Endelea. Anasema?
Anasema kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi hakumuona Kristo.
hakumwona yeye wala hakumtambua.
Umeona hicho kitu? Kwa hii tafsiri tu haraka haraka, tutajikuta wangapi hatumtambui Kristo? Tutajikuta kwamba muda mwingi tunatenda dhambi Na wakati fulani dhambi imekuwa sehemu ya maisha na tumeichukulia kawaida na hatujawahi. Na leo ndio nitazungumzia kitu fulani wapendwa, ambacho kinahitaji huu jumbe wapendwa, ni wa kuniongoa mimi mwenyewe, lakini kukuongoa wewe, maana hii ni sauti ya Mungu. Unajua mtu anapofua nguo, Roho Nabii nasema kwamba huwa anajikuta mikono yake inafanya nini? Inatakata, lakini anafua nguo. Maana yake neno la Mungu linatusafisha wote, mimi na wewe. Sasa hapa utagundua kwamba kila anayetenda dhambi, Biblia inasema hakumuona yeye wala hakumtambua. Maana yake kama tunatenda dhambi katika maisha haya, hatumtambui Kristo. Sasa hapa ndio tutakuja kuona communion with Christ. Na kwenye hiyo kitabu, hicho kitabu ameongea sentensi ngumu ambao uzuri wote hapa tuko wakubwa, na nitaizungumzia tu, iko ukisoma tu pale, yaani muungano wa Kristo. Tusha kusikia neno intercourse. Intercourse, wangapi tushasikia hilo neno? Sasa ukisoma kwenye nani ya Kiingereza imetumia neno intercourse ile, yaani ile kwamba kuunganika, yaani kuwa wamoja na Kristo. Yaani nashindwa niweke tafsiri gani, ila inazungumzia kabisa, yani ni Kristo kuwa ndani yangu kabisa hivyo, totally. Ndio hapo utagundua kwamba Kristo akiwa ndani yetu hatutatenda dhambi. Yaani dhambi tutakayoitenda wapendwa, tutajutia mno. Yaani unaweza ukatoka hapo ukaenda kulia, mtu akaushangaa haka tu, kwa sababu unajua dhambi ni kitu gani. Lakini kama dhambi tunazitenda alafu unatoka tu unacheka, unafurahi, wapendwa, hatujajua nini maana ya dhambi. Hebu tuendelee kidogo hapo. Naomba tuendelee, kuna kitu tunataka tuangalie hapo. 7.
Aya 6.
Ndio.
Kila akaaye ndani yake.
7.
Aya 7.
Ndio.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Watoto wadogo, mtu asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki,
Anayetenda haki wapendwa, anasema yuna nini tu?
yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Endelea. Endelea.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ehe.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Endelea.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ehe. Wapendwa, naombeni tuombe kwanza. Naombeni tuombe kidogo tupate tafakari fulani ya kina. Naombeni mtu yeyote ambaye anawiwa kuomba, karibu.
Tuombe. Baba yetu unayetupenda, watoto wako tunanyenyekea miguuni pako. Kwa kweli huenda hata tumejiita sisi ni wako na kumbe ni wa yule mwovu. Naomba uturehemu. Tusaidie Baba katika dunia hii ya dhambi. Tutapata msaada wapi? Tutakimbilia kwa nani? Dunia ambayo ni uwanja wa vita sasa imejaa na dhambi. Baba yetu, hatuna msaada kwa mwingine ila kwako peke yako. Tusaidie hata neno hili tuweze kulielewa. Tusaidie tuwe na toba ya kweli ya Biblia. Tusije tukawa tunarudia dhambi na huku tukiendelea kujiita watoto wako. Kila mmoja aliyepiga magoti hapa anatamani sana na anakupenda mno, ikiwemo na mimi nakuhitaji Baba yangu. Nakusihi sote, zungumza na sisi watoto wako. Tunapoendelea kupata tafakari hii, Baba tusaidie tuweze kuelewa neno lako. Zaidi sana tupatie ushindi dhidi ya dhambi. Tunanyenyekea miguuni.
Kristo alikuja ili kuziondoa hizi dhambi na kutushindia. Maana yake hakuna mtu ambaye atamwamini Kristo alafu bado atasema kwamba ninashindwa na dhambi fulani. Hebu soma hilo, rudia vizuri hapo, rudia, naomba rudie.
Aya 8.
Aya 8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ndiyo? Tulia. Kama Yesu alidhihirishwa kweli azivunje kazi za Ibilisi, maana yake ni kwamba nikiwa na huyu Yesu tayari lazima azivunje kazi za Ibilisi.
Lazima avunje kila nira inayonizinga. Yaani hii ndio maana halisi. Maana yake kama kuna vitu bado vinanizinga kwenye habari ya dhambi au ya kutenda jambo ambalo Mungu kabisa amenielekeza na silifanye, maana yake ninatenda kwa makusudi. Na wengi sasa tunasema tumezaliwa na Mungu, na hii kauli huwa tunaisema. Naomba uisome fungu linalofuata, alafu tuone kwamba tukiwa hivyo tumezaliwa na Mungu, je, tutaendelea kuwa tunatenda dhambi? Hebu tuendelee hapo.
Aya 9, Biblia Takatifu inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Inasemaje? Ndio, anasemaje? Kila mtu anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi nini wapendwa?
Dhambi.
Narudia tena, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini?
Dhambi.
Na tunazaliwaje na Mungu? Kwa imani gani tunazaliwa na Mungu? Tunaitwa tumezaliwa na Mungu. Ni fungu hapo liko tu hapo hapo. Tuna imani gani kwamba tumezaliwa na Mungu? Amen. Amen. Ni hiyo hiyo 5 fungu la 5. Hebu soma 5 fungu la 5. Hiyo hiyo Yohana 5:5. Tunarudi hapo ila soma.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye anauliza Yohana, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye,
Isipokuwa ni nani?
ni yeye aaminie ya kwamba
Ehe. Aaminie ya kwamba Yesu
Yesu ni mwana wa Mungu.
ni mwana wa Mungu. Yaani wapendwa, hii imani ndio itatufanya tuishinde dhambi, hamna kitu kingine. Na ndio utakuja kuangalia hata yule mtu ambaye alitupwa nje, Yesu alimuuliza tu, unamwamini mwana wa Mungu? Yule mtu akasema, Bwana ni nani? Akauliza kwanza ni nani? Maana yake amjue kwanza, amtambue. Yaani maana yake sasa hapa ndio tutakuja tuangalie, kweli tunamjua mwana wa Mungu? Hivi kweli tunamjua Kristo? Maana yake ndio tutajua kwamba hatujamjua Kristo. Na ndio hapa tutakuja kuona kwamba hatutakuwa na imani ya Kristo. Turudi hapo Paulo. Naomba turudi sasa 4. Twende sasa.
3 aya 9.
Ndio.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, maana yake sasa tunaweka tafsiri, kila mtu aliye nini?
Zaliwa na Mungu.
Aliyeamini, tunaunganisha fungu la nyuma. Aliyeamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, maana yake hatendi dhambi.
Aliyeamini mwana wa Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ehe. Ndio. Endelea. Kwa sababu umeona hiki kitu sasa. Wapendwa, nataka tuangalie uzoefu ambao tunatakiwa tuwe nao kabisa, yaani dhambi isitajwe katika maisha yangu. Na wapendwa, hili nawaambia linaenda kuwa dhahiri, yaani kwa mtoto wa Kristo mataifa hawatataja dhambi hata moja kwake. Yaani watamuona Dani, wanaona kama Kristo anaishi duniani, kwa sababu wanamuona Kristo ndani ya nani? Watamuona nani? Ino, watamuona kila mtu aliyeko hapa kwamba ni Kristo. Yaani maana yake itafikia hatua lazima maisha yetu wapendwa yanasomekaje? Kuanzia wapi sasa? Nyumbani. Tutakuja tuangalie kitu kinaitwa home churches. Na hii wapendwa, tutaenda kutembea nayo dakika hizi za mwisho. Hii hata kama itapingika sana, lakini itaenda kudhihirika. Maana sio muda mrefu wapendwa, hatutakusanyika hivi. Na tutaenda kuona sasa hapa kwa wengi ni nadharia. Unajua Roho Nabii anasema yanayokuja, yani kwa wengi ni nadharia, hatujajua bado. Sasa hapa anasema kwamba ukimwamini Kristo kama mwana wa Mungu, maana yake utendi dhambi. Na kupitia hii tu anamalizia sentensi nini? Watu wa Mungu wanajulikana.
Aya 10 anasema katika hili
Hebu malizia hapo. Katika hilo swala tulilolisoma,
watoto wa Mungu ni dhahiri,
yaani maana yake watoto wa Mungu wanafanya nini?
wanajulikana,
Wanajulikana. Alafu
na watoto wa Ibilisi nao
maana yake nini? Na watoto wa Ibilisi wanafanya nini?
wanajulikana.
Yaani maana yake wapendwa, yaani maisha ya uchamungu yanaanzia hapa hapa kabisa. Unajua ukimsoma Paulo alikuwa na mambo kweli ya ajabu nyuma nyuma, lakini ilifikia hatua mpaka Paulo anaandika akiwa hai kabisa kwamba anausurubisha mwili, na inafikia hatua kabisa, yani anaongea sentensi ngumu ambazo mimi na wewe leo hatuwezi kuongea, lakini yeye anaongea kabisa.
Sio kwamba alikuwa anajisifia wapendwa, lakini ilifikia hatua kuna mahali akawauliza tu, nani anaweza akanitajia dhambi yangu? Yaani na Kristo hajaongelea sana kujisifia, ila hapo aliongea hivyo, na hakuna hata mmoja aliyesonda kidole kwamba una dhambi fulani. Na wakati fulani wapendwa, Biblia imetuambia kabisa tujipime, tujione wenyewe. Yaani kuna wakati fulani hata naweza kumwambia Paul, niambie dhambi yangu ni kitu gani, kwa lengo la mimi kwenda kuitubu niache. Si ndio Paul? Paul, dhambi yangu ni nini? Watu wanamnena mwana wa Adamu ni nani? Watu wanakusomeje? Familia, ndugu wana... Yaani wapendwa, maisha ya kicha Mungu lazima tu yataonekana katika uhalisia wake. Hakutakuwa na kujificha, kwa sababu hawezi ukawa unatukana tu mtu akamuona Kristo, ni kitu hakiwezekani. Haiwezekani ukawa una majibu ya kurukia mtu akamuona Kristo, hapana. Na wapendwa, nimegundua kwamba tutakapoendelea kunyenyekea kusoma ndipo tutafundishwa mengi. Kusoma kwa unyenyekevu sio kusoma kumaliza sura. Kusoma kwa unyenyekevu na kutafakari kutatusaidia mengi. Labda naweza tu sasa, nimetoa ka utangulizi hako ili tuone picha wapendwa ya kile ambacho tunatakiwa kukifanya, ili hali tukiwa tunajua yanayokuja mbele yetu. Maana yake cha kwanza, lazima dhambi ikome katika maisha yetu. Lazima kweli tukisema tunamwamini Kristo, kwa mfano imani ya watoto wadogo, si huwa tunaamini kwamba watoto wadogo wanaamini baba yangu ndiye, yani mkubwa kimsingi, wanaamini hivyo, si ndio? Maana yake anakuwa ameweka imani kwa baba yake kwamba hawa wananisumbua, ila baba yangu akija atanisaidia. Takusema kwa baba si nini? Yaani hawazi kwamba huyo mtu anaweza akampiga baba. Yeye anawaza baba yangu anaweza akanisaidia. Sasa acha huo mfano dhaifu. Sisi tunayemwamini hamna mtu ambaye anamzidi. Tunamwamini nani? Mungu na mwana wake nani? Yesu. Kuna mwingine anawazidi hao? Maana yake ni kwamba tunaowaamini wana nguvu kuliko nguvu nyingine yoyote duniani. Leo tutaenda kuona hapa kuna miungu duniani tunaiogopa, ila kwa kunyamaza tu, ila ili hali tu waoga ndani kupitiliza. Na hili leo wapendwa, Mungu anisaidie, nitalisema kwa neema ya Kristo. Hizi serikali za dunia tunazoziona, wengi tunazungumza, ila kimsingi tunaziogopa. Tutaenda kuangalia kwa ufupi. Tunaziogopa na tutaona kabisa zinasema kinyume na Mungu, lakini bado tunakubali kuzitii. Na tunajua kabisa zinafundisha kinyume na Mungu na mahali kumkataa Mungu kabisa live, lakini bado tunazitii. Na tutaangalia kwamba kinyume cha imani ni hofu,
Mashaka.
mashaka, woga. Maanake hiyo tayari inatuonyesha hatuna nani? Kristo ndani yetu. Tukiwa na Kristo hatutafanya nini? Hatutaogopa. Kwa mfano wapendwa, naomba nitoe ushuhuda kidogo. Natoa ushuhuda kidogo alafu nitaendelea. Kimsingi huwa sitoi sana ushuhuda, hata nimekuwa nikihubiri ila huwa sitoi ushuhuda, lakini kuna wakati fulani inabidi tukutoa ushuhuda ili uwe mbaraka kwa watu wengine, ili waweze kubarikiwa, na wengine watatoa kwa wakati wao. Wapendwa, unajua binafsi nilipoanza kujisomea vitabu hivi vya Roho ya Unabii, kimsingi nilianza kupata nuru kubwa sana, ambayo kimsingi nilikuwa sijahubiriwa na mtu kwamba unategemea kabisa kuhubiriwa sio na nini, ila nilivyoanza kusoma taratibu nikaanza kuyaona mambo kwa upana, ambao nikiangalia kwamba mbona sasa haya yaliyoandikwa wengi hawayafati? Kwa sababu unajua unapokuwa unasoma kitu unakuwa unaangalia kwamba watu wanaishije. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma naona kama yani yameandikwa lakini naona kama hayafuatwi. Kwa hiyo nikaanza kujifunza taratibu taratibu.
Wakati fulani najaribu kusimamia kwamba jamani, lakini mbona hapa imeandikwa hivi? Watu tena wananipinga. Sasa nikawa napata shida. Lakini kwa neema ya Kristo nikaanza kuanza kukua hasa katika mwanga wa hiki kitu. Sasa naweza nikazungumzia vitu ambavyo leo nitaenda kuviangalia kwa uharaka. Baadaye nikawa hivi nitakavyovizungumzia naanza kwa ushuhuda ili usije ukafikiri kwamba naenda kuonyesha vitu ambavyo sina experience navyo, kwa wale ambao wanaweza wakawa hawajafahamu na wengi hawafahamu. Baadaye tukasoma, unajua kimsingi elimu tumesoma, hamna mtu ambaye anajua kabisa atakuwa nani. Huwa tunadanganyana tu wakati fulani, mimi naenda kuwa dokta, lakini kimsingi unaenda kusoma unaishia kuwa kubeba HKL, unaenda kuwa mwalimu. Au mwingine anasema anakuwa engineer, lakini anaenda kufeli pale, anaenda VETA, anaenda kufanya udereva. Ila halikuwa yani kusudi lake. Yani kimsingi tumefundishwa tu, tumekuwa katika mazingira hayo. Na mwingine basi anamaliza form 4, anarudi nyumbani, basi anajifunza bodaboda, anaendelea tu na maisha ya bodaboda. Ila ukimwambia ulichojifunza form 2, kwanza hata yani haelewi hicho kitu. Sasa ndo maisha ambayo tumekuwa. Kimsingi mimi niliposoma basi tukawa tumefaulu hivyo, tukaingia katika faculty ambayo ni ya ualimu. Basi tukawa tumesoma. Kwa hiyo nimesoma, nilianzia UDOM nikiwa na Po, hatujuani na Po UDOM maana tulikuwa wengi. Ila baadaye tukaja kusambazwa sambazwa mahali tukakutana naye Tukuyu kule. Basi tukawa tumekutana. Story yake siwezi kumuelezea sana, na yeye akipata muda atakujaga azungumze, lakini kimsingi alikuwa muamini Kristo. Mimi naweza nikasema kwa lugha hii kwa sababu alikuwa kimsingi, yani ungemuona Paul kama nilivyomuona kipindi hicho, usingeamini kwamba ndiye huyu. Nasema tu hivyo, naingilia tu ushuhuda wake, lakini ukikutana naye ana bukta, yani kwanza anatembea na bukta. Kweli kweli maisha ambayo huwezi kuamini kwamba hivi Paul ndiye yeye. Lakini kwa neema ya Kristo, Kristo kwa kweli wapendwa, anabadilisha. Tuliendelea, nilikuwa nikiingia kwenye room yake, tulikuwa tuongeleshani, yani kimsingi alikuwa hapendi masuala ya Mungu, kwa hiyo hata kuongea ni ngumu. Yaani huwezi ukaanza kumhubiri masuala ya Mungu huku, yani hana hata mpango wala anaweza asikujibu. Kwa mimi nilikuwa anafahamu na yeye ataelezea kwa namna yake. Nilikuwa sipendi sana kumng'ang'aniza mtu ambaye alikuwa hataki kujifunza. Kwa hiyo nikiona basi na nyamaza, tunazidi kuombeana. Lakini kwa neema ya Kristo basi na yeye akaja kumjua Kristo, ataelezea. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo pia alijifunza kutokana na kile ambacho nilikuwa nimejifunza. Siku moja Paul aliniuliza swali ambalo sitalisahau katika maisha yangu. Aliniambia kwanza baadaye ndio tukawa marafiki kabisa. Kwa hiyo kimsingi Mungu kupitia Roho wake, kupitia mimi naweza nikasema kwamba Mungu alimtumia pia kuifahamu nuru fulani. Kwa hiyo akaniuliza swali, Mbajo. Aliniuliza hili swali, yeye anaweza asilikumbuke ila mimi nalikumbuka. Aliniuliza kwamba yaani nataka niwe kama wewe ulivyo. Sasa mimi nikajiuliza mimi nikoje? Ila nilimwambia jibu moja tu kwamba Paul, tafuta vitabu vyote vya Roho Nabii unavyovifahamu, visome. Huyu hapa Paul alienda kuchukua listi, akaandika vitabu vyote nilivyo navyo vya Roho ya Unabii. Akaanza kununua kimoja baada ya nyingine. Alafu akajiwekea kabisa, sitamuomba Mbajo kitabu mpaka mimi niwe nacho. Kwa akawa akiangalia anatafuta, akimaliza anatiki, ananunua, anatiki. Kimsingi alinunua vitabu vingi, huwezi kuamini. Paul akaanza kusoma vitabu tukiwa bado chuo. Ikafikia wakati akajiuliza, kuna swali alikuja kuniuliza, akawa anasoma vitabu akaniuliza, Mbajo, hivi kweli kuna mtu ataokolewa? Hilo swali sitalisahau mpaka leo. Nikamwambia kwa nini? Akasema maana ninayoyasoma humu alafu ninaoona kwamba ndio tunaamini ni Wasabato, yaani sioni kwamba kama kuna mtu ataokolewa. Umeanza sasa kupata picha kwamba tunapokuwa tunamtafuta Kristo, Kristo huwa anatuonyesha nuru kubwa ambayo tunatakiwa tuishi. Ni kweli nuru kubwa alianza kufunuliwa Paul, kiasi kwamba hata alikuwa basi akisimama mtu anashangaa, huyu kweli ndio anahubiri haya? Tukaenda kwa namna hivyo. Sasa tumemaliza hayo maswala, basi tukaingia katika maswala ya ajira. Nataka nikimbize afu niingie kwenye hiki kitu.
Sasa tukawa tumeajiriwa, tumeenda tumefanya kazi, basi Mungu anatutafuta kote huko, anatutafuta. Wapendwa, nataka nikwambie kuna kitu kimoja niliwaza akilini, nikasema kuna vitabu vya Ellen vinaitwa Counsels to Parents, Teachers and Students, mashauri juu ya wazazi, walimu na wanafunzi. Kuna kitabu kinaitwa Fundamental of Christian Education, misingi ya elimu ya Kikristo. Moyoni mwangu nikawa naviangalia hivi vitabu, sio kuvisoma, ila nikawaza kwa nini nabii ameandika hivi vitu? Nikaulizia vya Kiswahili vipo, havipo. Kiingereza naona kama ugumu kusoma. Ila moyo ukaniambia, yani kama roho fulani akaniambia, nunua tu hivi vitabu vikalishe tu ndani. Nikavinunua vile vitabu nikaviweka ndani, nikanunua na Adventist Home. Wazo nililokuwa naliwazaje, hivi nawezaje nikawa mzazi, nikawa mwalimu au nikawa mwanafunzi, sina hiki kitabu? Yaani ndio ilikuwa wazo. Kwa hiyo nikasema hapana, hivi vitabu lazima nivisome, Bwana nisaidie tu nivisome. Nikavikalisha ndani. Sasa tumeendelea. Baadaye nikawa najaribu kutaka kugusa kusoma, lakini moyo unakuwa mzito sana kuvisoma vile vitabu. Wapendwa, naweza nikasema kwamba Mungu alikuwa na makusudi. Niliviangalia tu vitabu vile, nikawa nasoma tu, yani magombo mengine ya unabii nini, yani nasoma, nilikuwa wanajua nilikuwa nafundisha unabii pia. Nasoma tu, ila vile sivigusi kabisa. Kumbe kuna hazina ambayo Mungu alitaka niifahamu, lakini kwa neema yake taratibu tu tukaingia kwenye ajira binafsi. Nikaenda kufanya kazi Tasi. Tasi wangapi wanaifahamu shule ile ya Kiadventista iliyoko Arusha? Yeah, wengi tunaifahamu. Nikaenda kufanya pale kazi, nikahubiri sana kimsingi. Basi nikawa nimefukuzwa pale. Nilifukuzwa kwa sababu gani? Ya kusimamia ukweli niliokuwa nausoma kwa Roho Nabii. Sasa nikajiuliza nini shida, basi nikaachana nayo. Yaani ilikuwa bado nashangaa kwamba mambo yanakuwaje. Baadaye nikawa nimetoka kule nikaenda Dar es Salaam. Aliniita Paulo akaniambia, Mbaje unafanya nini sasa huko? Nikaenda huko. Basi tukaenda kujifunza huko na watoto, nikapata shule fulani ya Msabato tukajifunza. Ni Msabato alikuwa na shule, tukajifunza tukamaliza. Sasa nikashangaa kwamba hata pale mwenye shule akawa amegoma nisifundishe pale, ila mke wake alihitaji tujifunze. Basi nikaachana nayo. Bahati nzuri sasa, yani kwa wakati huo na nikasema ni bahati nzuri, nikachaguliwa. Niliomba maombi ya walimu, kwa hiyo nikawa nimepata, nikaajiriwa. Tukawa tumeajiriwa na huyu mpendwa na yeye akawa ameajiriwa po. Basi nikaenda kutumika. Wapendwa, nikiwa katika kutumika, kimsingi nilikuwa naendelea kumwomba Mungu nisaidie basi niende hata shule ambayo haina watu wanaofahamu kweli, nikaipeleke kweli. Kweli maombi yale yalijibiwa. Nilipelekwa shule ambayo haina mwadventista kabisa hata huyo mmoja. Kwa hiyo nilifika pale nikaanza kufundisha. Ni shule ambayo alikuwepo na sister, yani shule zina masista, yani imaya ya Katoliki. Mnafahamu Luguruni kule. Wangapi wanafahamu Luguruni kule? Hapa yupo Mluguru. Yupo Innocent huyo. Innocent ni Mluguru. Waluguru anawajua Innocent na mimi nawafahamu niliyeishi huko. Ila ukiwa wajui, uje siku moja uende utawafahamu. Kwa hiyo tukajifunza kimsingi mpaka watoto wakawa wanaielewa kweli. Yaani nikapata darasa ambalo tukawa tunajifunza na masomo mengi tulijifunza. Masomo mengi niliyokuwa natoa nilikuwa natoa na watoto wale saa nyingine. Sasa kadiri siku zinavyoenda, siku moja nimeshangaa tu nikasema nikifungue kile kitabu nisi hivi humu kuna nini kwenye hivi vitabu hivi? Kwa nini mimi mwalimu? Kuna wakati nilikuwa nikihubiri natamani yani unanigusa, yani unakuja sentensi kabisa hivi, unakuje mwalimu ili hali vile hujavisoma? Unakuje unafundisha elimu ambayo hujajifunza misingi yake? Likawa inaniwazisha sana kichwa, nikasema navisoma vile vitabu. Wapendwa, nilipovisoma vile vitabu, nataka niwaambie kwamba moyo wangu ulipasuka kabisa, na ndipo nikaanza kuona upana wa mambo, jinsi elimu ilivyosukwa katika mpango wa adui.
Na hiki wapendwa, ndicho nahitaji tushare kidogo tu walao, ambayo wengi leo ndio tunatumainia, lakini tutaenda kuangalia kwamba kuna silaha tatu ambazo shetani anaenda kuzitumia dakika hizi za mwisho. Silaha ya kwanza nitakuja nizungumzie elimu, nitazungumzia afya na mziki. Lakini vikubwa viwili ambavyo vitaleta mateso mpaka dakika ya mwisho ni elimu na mziki. No, elimu na afya. Hili unaweza usinielewe, ila kwa sababu nimepita huko nikaona shuruba yake ikanionyesha kabisa hiki kitu kinaenda kuwa shida kwa watu wa Mungu. Unajua ukipita kule kwanza kuna mambo mengi mengi sioni ya kujiandikisha hata mpaka na dini na nini, yote hayo unaandikisha huko ukiwa unajisajili huko na kuwekwa kwenye vyama vingi na nini, unawekwa vya lazima na vingine usivyovihitaji. Lakini nilipojifunza nikagundua kwamba kuna mtego mkubwa. Na wapendwa, niliposoma tu vile vitabu, wapendwa, sikufanya delay kwenye kufanya maamuzi. Hilo mimi naisema tu kama binafsi, kwa sababu nimefikia hatua ambayo kimsingi natamani sana kujua makosa yangu binafsi ili niweze kuyasaisha. Na hata mtu akiniambia hiki ni kosa, tukakichunguza kweli, tukakaa hamna mzaa tena kwenye kufanyia hicho kitu, kwa sababu ndio najua utakaso ni kwa kuitii kweli ambayo Mungu anakuletea. Unajua ilikuwa ni siku moja nimeenda nikawaita wanafunzi nikamwambia njoeni, njoeni, huenda ni sauti ya mwisho hii hamtaisikia tena. Wengi walifanya mzamzao, wakaja baadhi, wakaja kule. Niliwafundisha mambo mengi, ila siku hiyo ilikuwa ni ya kuaga na kuwafundisha hayo mambo. Kwa hiyo nikawaeleza, kimsingi walihuzunika, lakini nikamwambia ninapaswa kutii Mungu alichonielekeza, lakini pia napaswa kuambia ubovu wake ili kesho msije mkanidai. Hicho niliwaambia hivyo kwa sababu wangenidai kimsingi, mbona hukutuambia? Kwa hiyo niliwaonyesha taswira yake, alafu nikaonyesha pia kwa anayechukua achukue, lakini kuna hasara zake 1, 2, 3. Sasa naomba nizungumzie vitu vifuatavyo. Kumekuwa na mitizamo kweli tofauti, lakini kupitia short story hiyo au story fupi utagundua kwamba kuna mazingira ambayo niliwaza kwamba naenda kufanya nini. Kimsingi niliwaza sana kwamba naenda kuishije, kwa sababu yani haiwezekani kitu kirahisi kwamba uache ualimu alafu unaenda kuishije. Lakini kuna kitu ambacho nilikuja sasa nikajiuliza, hivi nini maana ya imani? Na ndicho hiki wapendwa tunachohitaji kuwa nacho. Na ndio maana hapo nimerudia tu kwenye mkazo wa somo la tumaini. Wengi hatuna imani na huyu Kristo tunayedai tunamwamini. Naombeni nirudie tena, tutakapofikia ishu hii ya mahitaji ndipo tutajua kwamba tulikuwa hatumwamini Kristo. Swali la kwanza lilikuwa niliulizwa kwamba unaenda kula nini? Unaenda sijui kulisheje familia. Na ndio nimemaliza sasa kuoa. Yaani ndio nilikuwa katika jaribu kubwa kweli. Yaani ndio nimemaliza kuoa tu, ndio napata ujumbe wa namna ile. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndugu na jamaa wakajiuliza, huyu amechanganyikiwa? Hapana, mkuu hebu mpigie. Mkuu ananihangaisha, ananipigia, naambia mkuu na akili timamu kabisa. Niko sawa, ila nimeelekezwa na Mungu. Mungu gani? Yaani wanashangaa Mungu gani amekuelekeza? Basi nikawa nakutana na maswali ya ndugu anaweza, kwa hiyo wewe sasa unaendeshaje familia yako? Ikabidi sasa nikapata ujasiri wa maswali ambayo yalinisaidia kwa kweli katika msingi wa imani. Maana wengi waliuliza, kwa hiyo unaenda kula nini? Nikaweza, nina chakula, nina kila kitu cha kula. Ehe, kuna shida yote mimi kuacha elimu? Yaani kula nina uhakika wa kula na kunywa na kuvaa na kila kitu. Nikaweza, kuna shida yote? Kama hivyo basi una uhakika napo haina shida. Nikasema, sawa. Kwa nikaona nikagundua, kumbe taswira kubwa iko hapo. Naombeni mnisikilize. Najua nazungumza na watu ni kweli wako kwenye fakati fulani au kazi fulani, lakini naombeni tu mnisikilize kwa unyenyekevu.
Kwa hiyo nikawa nimepitia magumu, sio kwamba yameisha, ila bado yapo, lakini ndio hivyo tunazidi kusonga mbele na safari. Wapendwa, nilichokuja kukishuhudia ni kwamba wengi hatumwamini huyu Kristo kabisa, hatumwamini. Kwa mfano, niliwahi kukutana na mwalimu mmoja akaniambia nataka kwenda kuongeza elimu. Nikamwambia hivi lengo la kuongeza elimu ni nini? Akaniambia unajua tunaongeza elimu. Nikamuuliza vipi ukiongezwa elimu hiyo alafu usiongezewe mshahara? Sasa we. Nikagundua kwamba kuongeza elimu huwa sio anaenda kuongeza maarifa, ila ni kuongeza kiwango cha nini? Sijui kama mnanielewa hapo. Kwa sababu nilikuwa nao wananiambia hivyo, ila nikajaribu kuuliza lengo la kwa sababu nilikosoma wakawa wanasema kuna mambo haya mmeyasoma, hata ukija ukaongeza elimu mnayasoma haya haya tu. Naenda kuna basi nikajiuliza nini, nikagundua kuna kitu fulani. Sasa nachotaka nizungumzie hasa ni hiki wapendwa. Kuna kitabu kinaitwa Misingi ya Elimu ya Kikristo. Wangapi tunacho hicho kitabu? Punga tu mkono kama unacho. Asante mlionacho. Wangapi tuna kitabu cha Counsels to Parents, Teachers and Students? Yaani mashauri juu ya wazazi, walimu na walezi na wanafunzi. Asante. Wapendwa, vipo vingi ila nianze tuna hivyo. Wangapi wana kitabu kinaitwa Malezi ya Watoto? Hivi vitabu na Adventist Home. Hivi vitabu wapendwa, mimi binafsi nasema kama hauna au sina, mimi ninavyo vya Kiingereza nahangaika navyo hivyo hivyo, na kila siku nalia nishalia, natumaini hapa nipe vya Kiswahili, lakini nahangaika navyo kwa Kiingereza. Lakini nataka nikwambie lazima tuwe navyo kama tunahitaji kuokolewa dakika hizi za mwisho. Kuna mambo mengi ambayo tumeyajenga kwenye msingi mbovu ambayo yatatupoteza kabisa. Nilibidi nianze kurudia kwamba hivi elimu msingi wake ni kitu gani? Ndio nikaja kuona kumbe huu msingi wa elimu wapendwa umejengwa focus kubwa ni kwenda kukuangamiza wewe na mimi, ila kwa njia ya kijanja mno. Unajua shetani hawezi kuleta nini?
Hakuna kitu kizuri ambacho kitakufaidia peke yake bila kukuangamiza.
Umeona hicho kitu? Na Roho Nabii nasema pambano kwamba hata sumu ndogo tu ikiweza kutiwa kwenye nini? Inafanya nini?
Inaua.
Inaharibu wapendwa, inaua kabisa. Huu msingi ulijengwa kwanza kumkana Mungu, alafu ndio sanaa zikaletwa. Wangapi tulishasoma shule za manabii, ile sura ya wazee na manabii, shule za manabii? Na imani wote. Nataka nijue hivyo ili tupite kwenye vitu fulani. Kuna vitu tunavijua kabisa msingi wa shule za manabii ulikuwa ni nini, si ndio? Kufundishwa nini? Sheria takatifu, mashairi matakatifu, historia takatifu, muziki mtakatifu na kazi za mikono ambayo ndio ufundi unaingia.
Historia takatifu, kazi za mikono.
Sasa naomba twende taratibu. Waadventista wa Sabato walijengwa tokea huko kwa Waebrania kujifunza kwamba elimu ya kwanza inaanzia nyumbani kwa mzazi mwenyewe, na wakaelekezwa kabisa wazazi wanachotakiwa kumpatia nani? Mtoto. Lakini nataka nikwambie leo kuna vitu ambavyo vimepandikizwa ni kinyume cha nini? Cha maelekezo ya Mungu. Kwa mfano, ngoja tu nikupe mfano wa swali dogo ambalo tumehangaika nalo huku tukiwa na sali. Yaani kwa mfano, duniani ukienda kwenye elimu za kidunia, ukifika pale form 1, unaanza kusoma masuala ya historia, si ndio? Mwanadamu wa kwanza fuvu la mwanadamu wa kwanza liligunduliwa miaka mingapi iliyopita?
Milioni sijui
Milioni 800. Si milioni 800. Hivi tunaelewana hapo? Naomba tuende taratibu. Mprotestant tena wa siku za mwisho ambaye ninaamini kabisa masuala ya ukomo wa pambano, na unakuta anafundisha kabisa, ila mtoto wangu yupo kule anaamini hicho kitu. Naomba niache hapo. Aya, mwanadamu wa kwanza alitokana na nini?
na nyani.
Watoto wanafundishwa na nyani. Maana yake Mungu hayupo, si ndio? Na huu ndio msingi wa ile elimu, kumfundisha mtu hakuna Mungu.
Dunia ilitokea.
Dunia ilitokeaje na mimea yote hii? Kuna namna yake. Ukienda mbali wanakwambia kipande cha jua kilipasuka. Ni sayansi ya ajabu. Sasa unakuta kwamba mimi namwambia mtoto wangu nenda huko huko ukachukue tu hiyo elimu, ila kile wanachokifundisha Mwana, maana mtoto anaweza akaja kusema baba, mbona tunafundishwa mwanadamu aitokana na nyani? Unamwambia tu tulitokana na Mungu. Wewe nenda tuka. Swali la kujiuliza, anafuata nini kule?
Yaani atakachoenda kuamini hicho ndo atakuletea nyumbani.
Naomba sasa twende taratibu. Wengi wamekuwa na hoja, na kimsingi mimi nimekuwa baada ya kulifahamu hilo somo nimelisimamia kweli. Wangapi wameshakutana masomo yangu kuhusiana na elimu? Samahani lakini. Haya, naomba nikazie vitu vichache. Nilipokutana na kile kitu, wengi wamekuwa na hoja ambazo kabisa zina majibu yake kwenye vile vitabu. Kwa sababu mtu anakuambia wewe ungejuaje kusoma? Kama kweli mzazi angekuwa na msingi wa kweli, angemfundisha mtoto wake kusoma.
Kwani Yesu alijuaje?
Alafu Yesu alijuaje kusoma? Akina Petro alijuaje kusoma? Aya msingi, unajua sema kuna kasayansi tumekaluka. Yaani mtoto akizaliwa unajua huwa anajua kuongea. Nani wanamfundisha kuongea? Kwa nini mpaka anatamka yale maneno? Kuna kitu ambacho Mungu anatoa uwezo pale, ila wazazi wengi wameupuzia, wamekabidhi kwamba nenda kapate kule. Na ndio maana mtoto anakuja ameharibika. Nitapitia tu vitu vichache ambavyo nataka tuvione hapa vya hii elimu ambayo mimi mwenyewe nimesoma na tumemaliza graduation form 4 tukacheza mziki. Na wapendwa, mpaka ninastaajabu huwa nikikumbuka na nazidi tu kusema Bwana turehemu. Tulipomaliza form 4, wangapi walipomaliza la saba walicheza mziki? Yosheni tu ile la saba waliomaliza. Form 4 waliomaliza wakacheza mziki, graduation kwenye mziki.
Kwenye kamati.
Si umeona? Naombeni sasa tutulie. Graduation zote nimekuwa huko wapendwa. Nimefundisha kabisa.
Sikuwa msabato.
Naam?
Ukuwa msabato.
Hapana, nikiwa msabato.
Mimi sikuwa msabato wakati ya graduation ya form 4. Niliingia kwenye.
Ubarikiwe sana. Sikiza, yaani kwa mtu ambaye kwa kweli alikuwa huko bila kujua, naombeni tusikize ambao tunafahamu, ila kimsingi hivi vitabu vilifichwa, wengi hawajui. Sasa utagundua kwamba kila mwisho wa ile elimu huwa kuna nini? Graduation, mahafali. Alafu kila mahafali wanaweka nini?
Mziki.
Mziki, watu wanacheza. Alafu kwenye shule za boys na girls, wale waliosomea huko, mimi sijasomea hizo, huwa kuna mtindo kwamba boys na girls huwa wanaundiwa disco. Sijui tunafahamu hicho kitu? Wanakuwa wanachanganywa. Wangapi tu? Ehe, umeona? Watoto wa kiume wanaliwazwa na wale wa jinsia ya kike. Sijui tunaelewana? Ndio wanafanya hivyo vitu. Mimi nimewahi kufundisha mpaka shule za jinsia ya kike. I say, kama akienda kule mwalimu, wangapi wameshafundisha shule ya jinsia moja ya kike? Nilienda shule moja ya kike tu, wapendwa, ambaye anaenda kuwa salama, ni kweli amemshika Kristo. Mimi nilienda pale nikajitahidi kuwafundisha watoto, lakini walikuwa na majaribu ambao kama mtu kweli, na leo jaribu kubwa ni uzinzi ambao watu wameharibiwa kupitia kuangalia, kusikiliza. Maana unaposikiliza mziki wa Diamond una nguvu wa kubadilisha akili, sijui mziki ya kina Zuchu. Unapoona tu tayari unajengewa kitu, maana tunaelewa kwamba macho yakishaona yanaingiza tayari, yana reflect kitu fulani kule, unaenda kukaa kwenye kumbukumbu. Kuna vitu vinaenda kukaa kwenye ubongo vinatulia. Wale watoto walikuwa na vishawishi vya ajabu. Yaani wapendwa, ndio hayo yanafanyika huko. Sasa usiombe unaenda kuwasimamia prepo, unaweza ukarudi tukasema bora nikajisomea hata kitabu, kwa sababu unakuta ni mazingira ya ajabu. Sasa mimi naomba nipitie vitu vichache, na imani tunatamani kuona vitu fulani hapa. Naomba tuone vitu vichache kwenye graduation zinazofanyika, na haya yote mimi nimeyashuhudia. Naombeni mniwashie tu hapa tuone vitu vichache kwa ufupi. Hivi ndio tutaenda kuona na roho ya unabii. Mtoto wako unampeleka kule, tutakuja tuone hapo, alafu uone nini anachofundishwa, afu hasara yake kinavyokaa moyoni. Hii kwa neema ya Kristo tawaka. Ngoja nawaka. Tutaenda kuona kwamba ni jinsi gani kwa neema ya Kristo inawaka, maana adui naye hapendi hivi vitu.
kwa sababu ajenda zake. Na wapendwa, hiki kitu kilinichukua muda mchache sana kujifunza mambo mengi, na leo Mungu ajalie tu nipate muda kidogo tuongelee hata masuala ya, nilikuwaga mpenzi wa muziki ya kina Bob Marley ambao mnawafahamu, si tunawasikiaga kina Lucky Dube. Mimi nilikuwaga kabla sijamjua Kristo wapendwa, na ninaposema kabla sijamjua Kristo sio kwamba sikuwa kwenye kanisa la SDA. Yaani kimsingi ni kwamba umo ndani ya Kristo ya SDA ila humjui nani? Sisi tunaona. Mimi nimecheza hayo nimo kabisa, naenda na kanisani Jumamosi, nacheza mpira siku ya Sabato. Yaani maana yake hata hapa naendelea kumjua nani? Kristo. Yaani ndio hivyo. Ngoja tuone kwanza haya wapendwa, ili tuweze kuona haya mambo. Kwa nini wapendwa nawaonyesha? Kwa sababu watoto wetu tunao wako kule. Wewe umekaa hapa tunaomba, kumbuka mtoto wako akizidi kunyweshwa huko, wewe Mungu anakuhesabia hatia. Wangapi tunalijua hilo? Yaani kwa mfano, niliwahi kusoma kwenye kitabu cha Dani Matekere ujumbe wa mwisho, kale ka kitabu wanakaa angalia tu watu, lakini nikasoma nukuu nzito kwamba hata ile tunaingia kwenye ibada watoto wanacheza cheza. Si mnajua kuna hali hiyo makanisani. Mungu anakuhesabia dhambi mzazi unayemwacha mtoto anacheza nje humo kwenye ibada unasikiliza. Utajigundua nani anaenda kuokolewa. Utakuja sasa uone. Child Guidance ndo ameinukuu mle. Yaani ndo kile kitabu kimenukuu. Na wangapi sasa tunawachia watoto wetu wanafanya hivyo? Au unakuta huko kwenye ibada wewe unaomba unamwacha yeye acheze tu. Hii yani ni makosa makubwa mno. Tena kuangalia. Sasa naomba hapa tuangalie vitu vichache uone kwamba wanafunzi wetu yuko umeshawasha. Nitakuwa nasoma zile nukuu alafu pia na walimu wanacheza na wanafunzi. Yaani umempeleka mtoto anaenda kucheza na walimu na wachungaji mpaka na mpira. Naomba tuangalie vitu vichache hapa. Hizi ni shule kabisa ambazo zinafanya haya mambo na wanaonyesha mtandaoni. Na nakupa tu picha ya watoto wanachofanywa. Kuna wengine hawajui wapendwa, ndio maana anafanya hivi. Lengo tu ni kusaidiana. Huko tayari ipeleke kwenye HDMI.
Iko kwenye HDMI.
Sawa. Call play. Haya. Tuombee tu kwa neema ya Kristo, maana tumejaribisha hapa imecheza vizuri kabisa. Tuombe tu kwa neema ya Kristo ili tuweze
Ile ipo kwenye ua hiyo hapo imekuwa
imekubali. Asante Bwana. Sasa naombeni. Wapendwa, nairudia hapo. Naomba, najua wapendwa, ni mambo kweli yanahuzunisha, lakini nataka tujifunze tu kitu fulani, maana ndio watoto wetu wanafanya hivyo. Sasa naombeni tutulie kwanza hapa. Haya mambo wapendwa, watoto wetu ndio wanayafanya, na kama sio mtoto wako, mimi ninaamini kwamba ni ndugu yako. Naomba kwanza tusome hii nukuu. Hii nukuu inatoka kitabu gani?
CT 200
CT, Counsel to Parent, Teachers and Student, ukurasa wa 200. Anasema hivi, katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, wazazi wanafanya nini? Wanaoweka katika mvuto unao nini?
wanawaweka katika mvuto unaoharibu maadili
Mvuto unaodhuru maadili na nini?
na tabia
Anasema katika mazingira kama hayo watoto hupokea maagizo yanayoandaa kuwa maadui wa nani?
wa Kristo
Hivi umeona hiki kitu? Maana yake kumbe unapompeleka mtoto kule unaenda kumfanya kuwa adui wa Kristo. Hicho ni cha kwanza. Wanapoteza uoni wa uchaji Mungu na nini?
na wema.
Wapendwa, hii shule ni hapa kabisa. Hii hapa Babati Manyara. Hii hapa watoto hao wanacheza.
Hii ni siku ya graduation wameweka hapo na watoto wanacheza wimbo wa Zuchu. Sio kwamba hatujawahi kusikia kwenye magari, ngoja tusikie tu, maana ukipita kwenye magari unausikia kwa ajili ya kujifunza tu kwa neema ya Kristo. Nashangaa sauti yake inagoma hapa. Ndio.
Ulikuwa hujaifungua tu speaker, fungulia speaker.
Nilikuwa sijaifungua.
Angalia speaker yake pale chini. Uiplay kwanza.
Ngoja ni play kwa neema ya Kristo.
Aya, fungua speaker yake pale chini, imeandika X. Pale chini pale inapotokea.
Hapa chini. Sawa.
Iongeze sasa.
Umeona? Au niitanue? Niache hapo hapo. Hebu tuangalie. Unaona watoto? Ni primary hao. Naomba niongeze sauti kidogo. Nataka tuone.
Sauti inatosha.
Inatosha? Na? Sawa. Huyu mwalimu, ona. Hapo ona watoto wanavyomuiga, ujue wanafuata walimu. Haya yanafanyika kule mashuleni. Mimi nilikuwa kwenye graduation moja mpaka ni watoto wakaniogopa nikija. Nilikuwa nakataa mambo ya ajabu ajabu hayo. Wanakimbia. Wanafanya hayo ma graduation hayo. Ona. Huyu mtoto eti akauandae ulimwengu kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo anakuja mara ya pili. Wapendwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alionyeshwa haya mambo, yaani shule zile zimejaa mabinti ambao ni wataalamu. Alionyeshwa haya mambo, yaani shule zile zimejaa mabinti ambao ni wataalamu wa dhambi. Nilifundisha hapo da kitoto cha darasa la 3 kinajua mapenzi. Mimi kwa wapendwa, napenda kwa kweli wanaojua, hata wanafunzi wanaonisikiza wanajua kabisa Mwalimu Mbabe nilikuwa najadili na wanafunzi na nilikuwa kimsingi napendwa sana na wanafunzi. Na hilo yani nimesema, sijasema kwa kujisifia, ila kadiri nilivyojifunza kwamba unapokuwa karibu na mwanafunzi anaweza kukueleza siri zote. Kwa hiyo kimsingi walikuwa wananiambia mambo mengi, yani watoto wakikwambia mambo mpaka unasikitika. Nikagundua kwamba hili ni tatizo. Kwa hiyo ukiwapeleka watoto huku ndicho mtu anachofanya. Angalia sasa, hao ni watoto, lakini ona wanachokifanya. Nisaidie kuplay. Hicho. Haya. Sasa utagundua hao watoto, angalia, ni wa Kiislamu hawa watoto. Na wakati fulani unaweza ukafikiri kwamba wao wako salama, hawako salama. Yaani hamna mahali ambapo tupo salama. Mimi nimetoka tu juzi hapa shule ya Wasabato Kasi, nimekuta wamewekewa mpira, video ya mpira mle. Yaani unajua wapendwa, nimetoa somo pale gumu, nilihubiri pale, ikafikia mpaka nimeondoka. Kuna mtu mmoja akaniambia, yaani mchungaji alituambia, yaani kidogo nimnyang'anye mbali na mic kwenye ombi la mwisho, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu kabisa, lakini watu wanaogopa kuyasema, kwa sababu ukiyasema
Wanangu wamemiss milioni, wamemiss kucheza. Mbagala wamemiss milioni, wamemiss kucheza.
utafukuzwa kazi, utakosa.
Wefanya kama unashegua shegu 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 shegu, unashegua shegu shegu, kama unainama unashegua shegu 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 shegu, unashegua shegu shegu shegu.
Angalia watoto, unaona wanachokifanya wataalamu wa mitambo. Shida nini?
Kwanza stop. We dada usicheze chura, unajifanya una aibu, unacheza umeficha sura nyo, una hila wewe, hauchezi bila shegu shegu.
Na shida ni wao
Kwanza stop. We dada usicheze chura, unajifanya una aibu, unacheza umeficha sura nyo, una hila wewe, hauchezi bila kijola.
hapo. Aisee.
Kumbe tumekujua we dada una chura, jamani kama Snura, udada anacheza chura, twende kama Snura, wanangu anacheza chura kama Snura, udada anacheza chura, twende.
Bwana atusaidie. Umeona watoto wanachokifanya, lakini tumeona at least. Sasa haya nakwambia, mtoto wako unayempeleka shule anayajua. Sasa akija amenyamaza tu nyumbani, mwanangu alikuwa shule, lakini nataka nikwambie alichonacho kichwani sio mtoto tena. Haya yanahuzunisha na yanasikitisha kwa mtu ambaye anafanya nini? Anatafakari. Haya mambo ndicho wanafanyishwa watoto kule, wanacheza kwenye graduation hiyo. Unaona watoto tena wanavaga sisale hizo hizo wapendwa, Za graduation, na unatoka kama ni sare ya graduation hizi hapa, unaona? Au form 4 hao. Umeona? Umeona hizo miziki? Ni miziki inayoharibu akili. Mtoto akiikalili hiyo ni changamoto. Umeona? Basi hiyo na yenyewe Umeona? Anasema wale wanaodai kuwa Wakristo, wanaodai kuwa nini? Wakristo, wanaodai kuamini ukweli, wanaodai kuamini ukweli. Sisi tunaamini ukweli, hatuamini ukweli. Anasema hivi, na bado wanakunywa kwenye chemchemi zilizochafuliwa za ukafiri. Nina nukuu tosha, wale mliosoma hicho kitabu, shule hizi zinafundisha elimu ya kikafiri. Nasema kabisa hivyo, vitabu vya makafiri. Na wale makafiri hawamwamini Mungu. Walichofanya ni sayansi tu fulani ndogo ndogo imewekwa, ila haina nini. Yaani ni mambo mengi ambayo tunayasoma, ila yanajaza ubongo usije kuelewa kweli. Na ndio utakuja unielewe baadaye wapendwa. Labda kadiri tutakavyoendelea utakuja ugundua sasa hivi kukalili mafungu ni ngumu mno. Unaona zile aya kama anazokalili ino. Unaweza ukapewa aya moja ukashangaa unaikalili, alafu asubuhi umeisahau. Nini? Kwenye ubongo kuna kitu kiliundwa kwenda kujaza pale. Ndio utakuja tuone mbele ya safari ya elimu hiyo walioweka. Tunasoma tu shuleni matrix, ila hatujui matrix maana yake nini, logi, ila hatujui logi ni kitu gani. Unajaza kitu ambacho kinaenda kuvuruga ubongo. Utakuja tuone hapo. Umeona? Wanakunywa kwenye chemchem zilizochafuliwa za ukafiri, na kwa kanuni na mfano kuwavuta wengine kutoka kwenye maji baridi ya theluji ya Lebanoni. Ni wapumbavu ingawa wanajidai wenye kuwa nini. Na huwa hatusomi, tunasema kwamba mwenye hekima ni yule aliyepata hizi elimu za, na ukisoma vile vitabu elimu ya juu wao ndio wanaita hivyo, na kuna shule wanaziita high school, lakini roho nabii anazikataa. Umeona wanafunzi wanachokifanya wapendwa? Hiki ndicho ambacho wanaenda, na nitakwambia hitimisho lao kwa nini huwa ni mziki. Umeshawahi kujiuliza kwa nini mwisho wa graduation ni mziki? Ndo hapo utakuja ugundue kwenye sanamu ya Nebukadreza, kwenye masuala ya kuabudu mnyama, kwa nini waliwekewa mziki. Mziki unapumbaza, unaharibu akili, una paralyze. Na ndio maana sasa hivi unafanyika hivyo ili tuweze kuandaliwa na haya yanayokuja. Kwa hiyo hata kama utahubiri kwamba alama ya mnyama wapendwa ni utunzaji wa Jumapili, wakati mtoto anaenda na kunywa huko, maana yake hapo inabaki tu kuwa kama wimbo. Ndio maana mtoto atakuja anasikia tu alama ya Jumapili, anarudi anaona kama yani vitu havieleweki kwa sababu anakunywa mahali. Ndio maana Luther aliwahi kuandika kitu fulani hapa, tunaweza tukakisoma tu kidogo
This is not the first time Children is brewing in the Seventh Day.
hapo. Anasemaje Luther? Aliandika hivi, ni Pambano Kuu 140 aya 5. Aliandika hivi kuhusu vyuo vikuu: naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitisha kuwa malango makuu ya nini? Luther huyo. Hapo anasema kama visiposhughulika kwa bidii na uangalifu mkuu kuyafasiri na kuyafundisha maandiko matakatifu na kuyatia nakshi katika mioyo ya vijana, ninashauri asiwepo mtu yeyote wa kuweka mtoto wake mahali ambapo maandiko hayapewi nini? Mamlaka makubwa ya kutawala. Kila taasisi ambayo watu hawashughuliki na neno la Mungu bila kukoma, ni lazima itafanya nini? Ndio maana taasisi zote zimepotoka, kwa sababu nenda kwenye shule ambazo leo watu wanaita za manabii, utaona kwamba ratiba ya duniani ndio ratiba ya pale, kipindi cha dini ndio kile kile. Labda kwao tu hamna kipindi cha dini, ni maombi tu asubuhi kidogo, afu mnaingia darasani. Mtoto anaamshwa saa 10 tu, anaamshwa saa 10, mtoto anaenda yani Archimedes principle. Afu leo ukimuuliza huyu huyu, hata wewe tu umesoma Archimedes principle, nikikuuliza application yake leo umetumia kitu gani, unakuta hamna. Utagundua kwamba kuna vitu vingi tumevijaza. Sasa hapa nitazungumza kwa pande hizi mbili. Kuna wapo ambao tulikuwa tumeajiriwa serikalini na wapo ambao wamesoma wakafeli. Kwa mtu ambaye amesoma akafeli, maana yake form 4 akaanza kujitafutia maisha yake ya kawaida, ujue kwamba ana miaka zaidi ya 10 na kitu alipoteza.
Kwa sababu ukiniambia hivi, kwa mfano hapo nimetoka nje nilikuwa naongea na mdada mmoja anaitwa Grace. Nimemfundisha yule mtoto mpaka form 4 amemaliza. Ameenda kujifunza cherehani. Hivi umeona hicho kitu? Hivi mama kwa mfano ambaye alikuwa na hekima angemfundisha huyu mtoto hata labda cherehani toka akiwa na miaka hata 12, angekuwa wapi yule mtoto? Sijui tunaona hicho kitu. Nitakupa pia nyingine akili ndogo tu ambayo wapendwa, ambayo Kristo anazidi kutufunulia kwa uchache. Mtoto kwa mfano akiwa mdogo akafundishwa tu elimu ya kawaida, ukaenda kumnunulia hata eneo kule mashambani, hata eka 2 kwa mfano, yani ingie tu maisha ya kawaida, si ndio? Ukampandia hata michungwa tu kule mashambani au ukatafuta shamba, miaka hiyo 10 na kitu hivi, angekuwa amefika wapi? Wapendwa, mimi nasema hivyo kwa sababu kule tuliko sisi, kuna mzee mmoja kijijini aliniambia kitu kimoja, sio msabato, ni Muislamu, ila tunajifunza naye mambo sana, na kila nikipita ananiambia Mbajo, yamefikia wapi haya mambo? Maana ananiuliza tu hivyo. Alinunua, aliniambia nilienda Ukerewe kwa mama yangu, mama yake sio alikuwa ni mama yake mdogo sio, kabla hajafa akamwambia, mwanangu, tafuta shamba kubwa, eneo kubwa, hata eka 2, panda michungwa. Basi mimi tu huo ndio ushauri nakupa, ndio kama urithi. Akaniambia nilibidi nitafute eneo nikapanda machungwa. Nataka nikwambie yule mzee leo ana machungwa pale, watu wanatafuta, hamna njia hata ya kupita kule gari, lakini watu wanatafuta machungwa aliko, naambiwa kuna mzee mmoja kule kijijini, si wapi, wanakuja kutafuta nini? Kitu ambacho aliambiwa tu kidogo akapanda na hajasoma.
Yule
Yule wa Dumila, mzee Amani. Huyo tena shahidi hapa Tabora alikuja, tumehubiri naye sana kule.
Tumelala hapo tukahubiri neno.
Umeona? Yaani huo ni uthibitisho tosha uone sasa, je, mtoto wetu au mtoto wangu ningekuwa nimemfundisha hivyo angekuwa wapi? Kwa utajikuta kwamba mtoto anapoteza miaka 10 na kitu, ila yote ni kuharibiwa na ametoa hela. Na utaenda kuona Ellen anauliza na nabii anakoti Biblia Isaya 55:2, kwa nini kutoa fedha kwa kisicho chakula? Ndio inasema hivyo. Na tunapeleka hela, na kuna watoto wamelipia mahela mengi, lakini watoto wamefanya nini? Wamefeli. Hapo naanza kwa waliofeli kwanza.
Afadhali wa pili.
Umeona? Sasa utajikuta kuna vitu ambavyo, angalia hiki kitu hapa kabla sijaruhusu kitu fulani hapo. Martin Luther alishauri watoto wasipelekwe huko. Angalia watoto wanavyofanyishwa huko. Na hapa wapo watoto wa Protestant. Umeona? Hao watoto hao ni wanafunzi hao. Unataka kuniambia huko hamna mtoto kabisa wa mcha Mungu anayesema mimi ni mcha Mungu, mwana mtoto wa Mungu? Si unaona hichi kitu? Na watoto wetu wapo kwenye haya mashule. Na anasema katika njia pana wote wanashughulikia mambo yao binafsi, mavazi yao, raha zao, wako huru kushiriki katika tafrija, vichekesho na nini. Hiki kitabu cha ujumbe kwa vijana kinaeleza masuala hayo, kuchekacheka, tafrija za hovyo hovyo. Ndio maana hata wapendwa, mavichekesho haya unakuta mtu kwenye simu yako una kichekesho status. Mimi wapendwa, huwa naumia kumuona mcha Mungu ameweka eti status kichekesho. Wapendwa, ni huzuni mno. Sasa hivi kwa mcha Mungu huwezi kuweka status kichekesho, unajua kabisa nipo wakati gani. Ona watoto au ni wanafunzi wanamrudisha, njoo ucheze, njoo ucheze, hujatosheka. Na ndio watoto wetu tumewapeleka huko. Vingine mpaka vingine sitavionyesha, maana ni aibu hata kuangalia. Umeona hivi vitu? Ona. Naona. Na miziki wapendwa wanaoicheza inaharibu nini? Akili. Po, inagoma sijui kwa nini.
Sauti tu.
Ni sauti. Mbona inajirudisha? Hapana, nimeweka sauti. Hii hapa.
Au uliweka bila sauti.
Hii itakuwa haina sauti. Mziki wapo ulikuwa ni mbovu sana. Ona, mtoto Yesu hakupata mafunzo katika shule za nini?
Sinagogi.
Mama yake alikuwa nani? Mama yake alikuwa nani? Wa kibinadamu. Yesu alijifunza mambo ya kimbingu kutoka katika midomo ya nani? Kwa hoja hii tuliposoma, ukiwa kweli unasema wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa na Mungu, maana yake si utafuata kama Yesu alivyofuata. Yesu alipita, angepita huku kwenye shule za leo?
Yesu alisoma shule ya msingi nani kujua kusoma? Umeona hicho kitu? Maana yake utajua kwamba kumbe kuna wakati fulani lazima sasa tuwe wenye hekima. Hata kama misingi imeharibiwa, ni kweli misingi ikiharibiwa mwenye yake utampata wapi? Lakini lazima sasa hivi tuwe welevu. Sasa hivi lazima tujue kwamba mtoto wangu nampeleka wapi.